Uko na watoto na nyumba ya kupanga, biko na raison ya kwenda kutafuta, mais banatafuta sa mission. Niko na moya, niko naye alienda masehemu ya Beni ya déjà 5 mois iko kule. Niko namuuliza madam iko ya se iko tu kule. Atarudia siku gani? Ha, pia yuwa iko tu nasema basi yeye habia kamata. Na hii mwili nani ni muti? Ni chuma. Juu uliokoka manake hauna tena mwili.
Unayo baba.
Sema yote baba.
Si ndio vile? Mama saa una permettre vya vile, manake utampatia shetani nafasi na hangekuwa na nafasi. Andiko nasema msimupe ibilisi nafasi. Manake shetani hakuyake yeye peke, sie ndio tunamleta. Muma programme zetu tunamleta. Muma mission zetu tunamleta. Sasa unaacha tu watoto gisi mama aliniachia watoto hapa wimwa mzima. Kama hasiko na Roho Mtakatifu na uaminifu mbele ya Mungu, hawezi haribika. Hawa watoto haunge wakuta wana wako na himimba. Unakuta mwana shanza jitapikia tapikia biko hai. Mnaenda angalia sinani kaka frère fulani njo vile basi unaona tulikuwa hapa na mnjala ya mingi na papa alienda Kampala akatuacha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Parole de Dieu ni ya kutufundisha, lazima ikae ndani yetu. Méditez la parole jour et nuit. Juu ukuwe na fidélité kwa mtu na kwa Mungu, unaomba neno la Mungu.
Amen.
Papa nani? Papa Press. Mungu anakutuma tu Walikale, unafanya kule simwa. Mama Dorcas anabakia yeye peke yake. Na kule Walikale kuko wadada, akikukamata anakutia chini ya jipe hapa, maana yake anakufinyangia pale. Hauna parole de Dieu, hautajitosha. Basi babinti hapa Walikale wa mchezo. Basika ya Kisangani pale ni wa mchezo. Basi Kabarega hapa Mwenga ni wa mchezo pale. Neno la Mungu kama haiko ndani yako, basi haviakamata, kumbe vilishakamatiwa zamani.